Mimi niwashukuru sana hasa vijana kwa namna ambavyo mmekuwa mkiniheshimu, na wengine ni kaka zangu, lakini wengine ambao wote ambao wana chini ya miaka 37 ni wadogo zangu, lakini bado niko age ile ya nini ya vijana. Ndio maana kila mahali ukiniita nitakuja, labda niumwe. Mimi kijana wakiniambia wana jambo lao nitakwenda. Lakini ni mengi ambayo umeongea hapa, kwa sababu umeniita kama niko kama mpambe, ilikuwa sio mgeni rasmi. Kuna kikundi cha mkoba amesema mna shilingi 300,000 na jambo jema, kwa sababu unajua shida huwa hazitoi taarifa, si ndio? Hivi vikundi vya mkoba hivi ni vizuri sana kwenye shida na raha, vinakuwa vinafanyaje, vinatusaidia sana. Kwa hiyo ni vema wanachama wote wa CCM mjiunge kwenye vikoba hivi, pengine muweke fedha ambazo ni rafiki, kwa sababu uchumi wetu unatofautiana. Tusiweke fedha kubwa ambayo inawezekana mwingine ikamshinda. Kuna mahala wao wamewekeana tu kwa mwezi mmoja, lakini umeona waliniadi kule progress yao, maendeleo yao ni mazuri. Ine kila mmoja toa shilingi ngapi? Kwa tuweke hela ambayo ni rafiki kwa kila mmoja. Sawa jamani? Tusikomwane kuweka fedha kubwa wengine wakafanyaje? Wakashindwa. Kwa hapa kwenye mkoba, na mimi naomba kama nitakuwa mwanachama na mimi nijiunge kwa shilingi 100,000 hapa hapa. Mwenyekiti, mimi na mimi naomba niwe mwanachama wa mkoba na mimi najiunga kwa 100,000. Kwa lazima na mimi sasa mimi ni kijana jamani, mimi sijafika 40 bado, niko hapa bado sana. Kwa mimi nimo ndani nang'ang'ania humo humo. Napenda niahidi kitu nitekeleze kitu. Ndio ndivyo jinsi nilivyo. Sipendi niahidi kitu ambacho siwezi kufanyaje kutekeleza, si ndio? Mkiniona hapa nakimbia na kwenda huku, umenielewa? Hivi na mimi nakimbia na kwenda hivi, hapana. Wewe useme natoa shilingi 10,000 na utoe shilingi 10,000 hiyo hiyo. Ninaomba kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 11 na event moja, ninaomba tufanye hivi. Nitaleta viti 50 vya plastiki. Alafu nitaleta meza 2 za plastiki. Nitaleta mpira mmoja. Tarehe ngapi? Tarehe 30. Kama uko hapa, hata sipokuambia wewe njoo ukae hapa, mbona mwene anakuja hapa, sawa? Wao msihangaike kwamba wewe sina propaganda. Maybe nitokee nimeumwa, lakini namuomba Mwenyezi Mungu, naamini kwa sababu mambo ya jamii nitakuwa vizuri siku hiyo. Sawa jamani? Na mimi naombeni siku hiyo wote tuliopo hapa tuwe wazima. Tupishe kwanza uchaguzi ukamilike, tuwapate viongozi wa vitongoji, sio jamani? Tuwapate mabalozi sisi, wajumbe na kila kitu, si ndio? Then wewe tunakiwasha upya hapa. CCM oye! Hapo safi. Hapo poa.